Medi, ni nini labda nifanye ili uweze kunielewa? Mbona kila wakati najitahidi kuwa karibu na wewe lakini hunielewi? Nini kinachokufanya uishi kunichukia? Nikufanyie nini Medi? Nikufanyie nini ili uione thamani yangu? Hebu tazama, mimi niko na utofauti gani na Diana?
Hanifa, una maana gani kufanya hivyo?
Unamaanisha ule msaada wote ulionipa ilikuwa kwa sababu unanipenda?
Vipi?
Wewe nisikilize nikwambie, nimekuvumilia sana na nimekuchoka. Haiwezekani wewe unatembea na demu wangu mimi. Nimesema hivi, leo naweza nikakufanyia kitu kibaya ambacho hujawahi kufanyiwa katika maisha yako yote.
Nisikilize Jeshua. Isiwe sababu ya wewe kunifanyia mpango wa kufanya kazi hapa ndo kaninyanyasa na kuendesha maisha yangu.
Oh, kwa hiyo umekuwa.
Huna cha kunifanya.
Nimekusaidia lakini wewe usaidiki, na mimi nasema hivi, ama zako ama zangu.
Wewe mshamba tu. Sijui unanielewa? Wewe mshamba.
Wewe mshamba, wewe unachukuliaje kwanza?
Oya, mjomba sikia.
Wewe unachukua, wewe mchumba tu.
Oya.
Wewe unachukua. Umekuwa.
Oya niachie.
Umekuwa.
Oya blaza.
Wewe umekuwa.
Oya niachie blaza.
Wewe umekuwa. Nini kwanza?
Unifanyi chochote.
Unasemaje?
Sikiliza.
Unasemaje?
Bosi ananijua.
Bosi anakujua nani?
Wewe ni mbwa kama mbwa wengine.
Yaani si huyu dogo huyu.
Tatizo kubwa ni nini?
Huyu dogo anatoka na demu wangu mimi. Huyu akutoka na demu wa mimi.
Yaani issue za kimapenzi mnazileta ofisini kwangu?
Bosi nisikilize. Huyu dogo mimi kama nilivyokuja kukuelekeza huyu dogo mpaka umemkubalia kazi. Lakini huyu dogo ni msaliti sana, ni snitch.
Acheni migogoro yote, rudini makazini kwenu.
Kwa hiyo nataka kufanyaje? Nitakuharibu. Wewe ni mdogo wangu, nimekukaribisha mimi mwenyewe hapa long time ago.
Inaonyesha fika mmechoka kazi eh?
Hapana bosi.
Joshua, kuna binti namuonaona sana mazingira haya. Vipi, unamfahamu yule binti
Binti gani?
ambaye ametoka na yule kijana uliyemleta juzi?
Yule mimi namfahamu. Kwani vipi?
Namtaka. Fanya juu chini Nipate mawasiliano naye. Ah, usijali. Muda mwingine hiyo namba ambayo nimekupa tufanye mawasiliano.
Sawa, wacha basi mimi niingie ndani.
Basi bila shida.
Ah.
Azizi, subiri wewe binti. Azizi, sitaki kuamini maneno ya Joshua. Na wewe binti, yaani umelisi tabia za mama yako mapema yote hii, lakini sio kwa mume wangu.
Medi. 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 Umekuwa sasa. Mm? Medi. Mm?
Kwa hiyo nimeishi na wewe kama mama yangu mzazi, lakini kumbe wewe ni sawa na mfugaji ambaye anafuga kuku kwa ajili ya kitoweo. Najua unajua, kwa sababu sina pa kwenda, na ndio maana umeamua unifanyie hivi.
Hapana Medi. Medi. Usichokijua kwenye mapenzi hakunaga mkubwa wala mdogo. Nadhani utaenjoy, sawa? Mm? Medi. Utaenjoy. Nini wewe? Eh? Sasa ungenipigia simu. Unataka nini?
Vipi, mbona sikuelewi? Jana ulirudi ukapitiliza chumbani, hata chakula hujala. Tatizo nini?
Mama, yale ambayo nilikuwa natamani kila siku kukwambia ni haya leo. Tazama mamangu, nadhalilika kwa ajili yako. Kuna mtu aliniomba anisindikize, nikawa nimekubaliana naye, lakini mwisho wa siku mimi nakuja kuonekana natembea na waume za watu. Mama,
Nani huyo? Nani?
rafiki yako mama, mimi sio malaya.
Lakini kama unakumbuka nishawahi kukwambia kwamba hivi kaa mbali na wanaume za watu. Sasa kwa nini ulitanguzana na huyo mwanamume? Unajua kabisa kwamba huyo ni mume wa mtu. Eh?
Ningejuaje kama ni mume wake? Ningejuaje? Hata kama mama, mimi mtu kaniomba tu kunisindikiza, kosa langu ni nini? Kukubalia nisindikize au ni nini mama?
Medi, mamangu kakufukuza hapa ndani. Halafu yeye ndo alokuleta humu ndani, ila umebaki hapa kwa sababu ya upendo wangu, na ikitokea atakufukuza tena, basi jua hutoweza kutoka peke yako. Niko tayari kwenda popote na wewe, siwezi kukaa mbali na wewe kwa sababu nakupenda.
Hanifa, hata mimi nakupenda sana. Hanifa, we ni mzuri, unavutia. Tokea siku nimeingia hapa kwenu, nilitokea kuvutiwa sana na wewe. Nilipojaribu kuonyesha hisia zangu kwako, ulikuwa mkali, na hata ulipotukuta mimi na Diana ni katika hali tu ya kupoza maumivu baada ya kukukosa wewe. Mara kadhaa ulinionyesha upendo mkubwa sana, kuninunulia vitu, kunijali, lakini nilipojaribu kuonyesha hisia zangu kwako, ulikuwa mkali sana. Japo sikuelewa tu hasira zilikuwa zinatoka wapi. Hanifa, kama leo umeamua na umeona mimi ni mtu sahihi kwako, sawa, nimekubali.
Asante. Si leo naomba.